Huyu ni mtu ambaye akiambiwa kitu kwamba Masha sasa hivi hapa ana mwanaume au kuna mtu kaenda hakuna siku ambaye alikasirika sana Moze na alinipiga vibaya mno.
Ndo ukaumia hapo.
Ndo nikaumia hapa.
Msije ana msipigane bana.
Yes. Alinipiga kwa sababu gani?
Shehe. Wana nguvu hawa viumbe.
Yomi huyu aliambiwa na watu kwamba mimi nina mtu mwanaume mwingine afu nimeenda kumnunulia TV.
Haya.
Ikiwa huo muda ndo tumetoka kuama, tumetoka huku Sarasara tulikuwa tunakaa, tumehamia apartment nyingine ambayo iko Sinza tunapokaa sasa hivi. Tumetoka kulipa kodi, alafu yeye ndo alikuwa amelipia hela zake mwenyewe. Alafu kuna vitu ambavyo tumetoka kununua pamoja. Kwa hiyo sisi maki sisi tunashare godoro tumenunua wote. Baada ya kukaa wote, na maana mimi vitu vyangu nikavipeleka nyumbani. Kwa hiyo tumeanza kununua godoro lote, godoro tumeanza maisha upya.
Upya, yani mmeanza maisha upya.
Godoro letu tumenunua 700,000.
Turudi kwenye kipi tu,
Kwa hiyo ikatoa nusu na mimi nusu. Ina maana alivyokuta tumetoka kununua hivyo vitu tumefanya, afu akaja kusikia ati kwamba mimi kumbe nimenunua TV ya bwana.
Umenunua TV.
Kaona, yeah.
Unapenda, yani unapenda kiasi hicho hadi unampa na TV.
Yaani sijawahi, siwezi kufanya hivyo. Niwe ndani ya mahusiano sijiko kitu waga sifanyagi.
Aliambiwa maneno tu.
Aliambiwa tu na marafiki zangu maneno. Walivyomwambia hivyo akaja hajauliza na alikuwa amelewa. Kiukweli nilimuelewa, alikuwa na hasira afu amelewa. Alinipiga sana sana sana. Hivyo.
Akakuumiza.
Pole sana.
Yeye akaniumiza.
Cha msingi kwanza Moze, sitaki kuingilia mahusiano yenu, lakini mwanamke hapigwi.
Okay.
Sawa kiongozi?
Napigwa kwa upande wa Kongo.
Mwanamke hapigwi, na kama hii situation ambayo naizungumza hapa ya Masha iko sensitive, ni kwa sababu tu labda yeye ya mapenzi yake na nini, cause itafika point pia naye atachoka, lakini pia itafika point utaanza kuruhusu vitu vingine ambavyo havitakiwi hata viingie. As much as anakera kiasi gani, ndio viumbe vyetu, ndio Mungu katuletea shehe.
Moze, mimi nataka turudi.
Tufunge mlango tuamshe.
The Switch.